FARDC na Wazalendo wameukomboa muji wa Sake saa 10 jioni ya Alhamisi hii Januari 23 baada ya mapigano makali yaliyoibuka asubuhi. Tangu asubuhi na mapema, Wanyarwanda waliingia katika muji huo muhimu wa tarafa la Masisi. Sake na Goma ni kilomita 27, hivyo serikali ilitumia mbinu zote kukomboa mji huo. Gavana wa Kivu ya Kaskazini Jenerali Peter Chirimwami alijielekeza Sake na vikosi vingi vya jeshi la taifa hadi kufaulu kudhibiti adui. Adui alikuwa tayari amezunguka pembe nne za mji huo. Mwendo wa Wanyarwanda baada ya kukamata Minova na Bweremana ni kutaka kuingia katika mji wa Goma. Hivyo baada ya kupambana na ukuta mkubwa wa FARDC na Wazalendo, M23 Wanyarwanda walianza kurusha mabomu katika mji wa Goma na kuua raia wawili katika kambi ya wakimbizi wa ndani ya Turunga. Nimezungumza na Moses Mumbere, ni mwandishi wa habari kwenye kituo kimoja cha redio mjini Goma.
Katika mji wa Sake, jemadari Peter Chirimwami pamoja na majeshi wamejielekeza hapo na wameweza kuwasukuma sukuma wanamgambo wa M23 katika magharibi ya hii tariki 23, na lakini wakaaji wangali katika hali ya hofu mkubwa, sababu kungali bomu ambazo ngali zinaripuka hapa na pale. Lakini jeshi la taifa kupitia tangazo ambalo limeweza likiwekwa kwenye redio na televisheni ya taifa hapa mjini Goma, wamehakikisha kwamba wameweza kuwasukuma wanamgambo wa M23 katika maeneo za Sake.
Kwa hiyo tuseme kwamba Sake sasa hivi ni jeshi la taifa ndio wanaopatikana hapo.
Jeshi la taifa linadhibiti maeneo hapo, sababu wanamgambo hao walikuwa wamekwisha kuzingira mji wote, lakini wameweza kuwasukuma, kujaribu kuwasukuma katika maeneo makubwa za mji wa Sake.
Kasi walionayo M23, mnafikiri wanataka nini haswa?
Mpaka sasa wakaaji wangali wanajiswali kuhusu nini ambacho hakiendeki katika hali ya vita hii, sababu utakuta wanamgambo wa M23 wanajipenyeza penyeza katika maeneo kama vile Minova, kama vile huko ngambo za Kivu ya Kusini na maeneo zingine, lakini mpaka sasa wakaaji wanajiswali sababu gani vita hii haimalizike. Ni kusaliti nchi ama wanajeshi hawana nguvu? Imekuwa ni maswali makubwa kabisa ya wakaaji hapa mjini Goma ambao hawaelewi vikamilifu namna gani vita hii inasonga mbele.
Wewe binafsi kama ungekuwa karibu ya Rais Felix Tshisekedi ungemshauri nini kama mkazi wa Goma?
Kwa kweli vita hii inabidi kwanza, kuna mara wakaaji waweze kuelewa ni chanzo kipi ambacho kinaacha wanatupiga vita. Lakini kama ningekuwa mshauri wake Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kama diplomasia imeshindikana basi wapambane vita, na kama vita itashindikana basi waitike, waweze kukaa, waweze kuzungumza ni nini kipi ambacho kinakuwa chanzo cha mzozo huu ambao unaleta matatizo makubwa kwa wakaaji wa kawaida ambao wasiokuwa na hatia yote. Ingalau kama watakuwa wameweza kushindwa kupigana vita, basi wakae waweze kuongea namna gani wanaweza wakatatua shida hili la mzozo katika ukanda huu wa maziwa makuu, hususan upande wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, sababu risasi imeshindikana katika hali ya kutatua mzozo huu wa vita. Bomu takriban tatu zimeweza zikaanguka katika maeneo za Bushagara na ni katika kempi la wahami, na wote wameweza kunyatuka katika kempi hilo sababu wanahofia maisha yao. Na pia kunako kata la Turunga hapa mjini Goma kumeonekana pia bomu moja ambayo imeweza kuanguka hapo na kuua wakaaji wawili ambao walikuwa ni watu ambao wataweza kufunga ndoa siku ya Sabato ijayo, lakini wamefariki sababu ya bomu ambayo imewakuta wakija kuangalia nyumba zao hapo katika maeneo za Turunga. Na hiyo ndio matatizo ambayo imepatikana katika mchana wa hii siku ya tariki 23 hapa.
Adui tayari amejipenyeza Kivu ya Kusini tena katika mlima wa Nyabibwe tarafani Kalehe. Wametumia mbinu za kuzubahisha serikali na wananchi kwa kuingia Sake ili wapasue njia ya Nyabibwe Kalehe kwenda Kavumu kunakopatikana uwanja wa ndege kwenye kilomita 33 na mji wa Bukavu. Vyanzo vya kuaminika toka mashamba ya mapambano tunakopatikana vimetuarifu hadi saa 12 jioni hii ninavyopanda hewani hapo Nyabibwe, kando tu na wanakopatikana wananchi, FARDC wamejikuta tayari wamezingirwa katika pembe nne na adui wao. Hadi saa 12 jioni hii ninavyopanda hewani, jeshi la taifa limeanza makabiliano na adui wao. Mizinga na makombora Husikika katika muji wa Nyabibwe, Lushebere, Kowet, Kalehe Kati, Ihusi na katika visanga vya Ishovu, Iyoka na Kiko. Raia wanashikwa na hofu kubwa na kuanza kukimbia kuhofia usalama wao. Tumekutana na baadhi ya wananchi hawa, wanatueleza huzuni yao.
Hali ya usalama huku ni shida, donc tuko tunakimbia sana huku kwetu. Huku kwetu tu ni kukimbia. M23 ishakamata inchi yote, ishakamata huku ngambo kote huku kwetu. Me tumesikia kama wazalendo bamesha barudisha nyuma. Me kama bashapana inchi sacrifice, kama basha sacrifice batuambie tu kweli. Jushe tuko nakimbia tujube tu kwamo. Tuko naona tu sa huku kwetu bana achililia achililia yako. Njo vile batuambie tu imekuwa je huku.
Tunajiuliza président wetu ni nani? Gouvernement ni gani? Banatuongozea nini? Batuambie kama basi kama hao baisha twala inchi, wamewapatia makuta, wameuzisha inchi kwa kuona président iko anajua gizi vita iko na gizi badui baisha ingia, lakini tunasikia haiko tena mwinchi yetu, anatuachililia. Gouvernement nayo inajua kututumia basoda bakutokoa wala bakumalizisha ile, inamaanisha gani?
Nchi ya Kongo kabisa, M23 inaendelea kukamata mamingini fulani fulani. Unaona watu wote biko wanakimbia kimbia, unaona watu hawabakie fasi moya, masasi inalia sana. Sake kabisa ba M23 balipima kuikamata kidogo, lakini FARDC na wazalendo banaendelea nabo kubasukuma, biko banabebeba tena kule nyuma, biko nabarudisha. Tunaishi kabisa mu mateso, batu bote biko banajideplace, biko banakimbia na banafunzi habasome tena. Kila mtu kabisa iko na angalia kwenye atakimbilia, kwa sababu hali iko mbovu sana, tena mbovu. Vita inatuumiza sana huko kwetu Kongo, hapa ku niveau ya Sake. Vraiment mi ningekuwa karibu na Raia Tshisekedi, ningemwambia angalie gisi ya kupatia tena basoda bake morale ya mzuri, abambie bapiganie inchi kuleta tena usalama ndani ya nchi yetu. Vraiment Raia Tshisekedi angalie gisi ya kupapatia morale, abapatie mafundisho tena zaidi sana ya patriotisme, zalendo kabisa, ili wapiganie inchi mzuri mzuri sana.
Japo katazo la viongozi wa kiserikali kwa watu kuto kukimbia, midundo ya mabomu inatisha raia, hivyo wengi ni kuanza kukimbia. Kutoka Bushushu, mimi ni Thompson Unjibata Ngolo William wa Iyamba Lyetú TV.